Unanyima mpaka bibi yako na unakuja hapa kutuambia Ruto one term. And the Ruto you are saying one term, he is giving.
Anatoa.
I'm telling you, every giving speaks.
Nakwambia kila kutoa kuna nena.
Even to a witch, it speaks.
Hata kwa mchawi ina nena.
Every giving, it is divine.
Kila kutoa hii ni ya uungu.
It has a spiritual influence.
Ina roho inayochochea.
Bolole mikono bakambe bekhune
Fumbua mikono yako. Wachungaji wamejikunja.
babule fisala mukanisa bayirwa bene babakhupira tsikura bekhalangasi na wanda ya mfana bushina bwanta alakalukha.
Hawana viti kanisani. Wale wapendwa ambao wanapiga kura wamekaa chini. Na wao nasema hapo muhula mmoja atarudi.
Ruto will still be the president.
Atarudi kuwa rais.
Pole, nitamaliza na niende.
Alama nenzia.
I'm telling you.
Nakwambia.
Sahi wacha venye ako ndani ya State House. The other time hakuwa kwa State House. Do you know what gave him favor before the Lord?
Unajua kile ambacho kilimpa kibali mbele ya Mungu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me teach you something funny.
Wacha nikufundishe kitu cha ajabu.
David, a murderer.
Daudi aliyekuwa muuaji.
Number two, polygamous.
Jabili alikuwa mtu wa mke wengi pia.
But God still says, a man after my heart.
Lakini Mungu anasema mtu anayependeza moyo wangu.
Because David believed God.
Kwa sababu Daudi aliamini Mungu.
He may not be a preacher like me, but the fact that he believes in God.
Huenda asiwe mhubiri kama mimi, lakini ya kwamba naamini Mungu.
Listen to me.
Nisikize.
Yesterday, the son for somebody was launching Nganya, the mood.
Jana mtoto wa mtu alikuwa anatengeneza nganya. Mudi.
Nganya the mood.
Ile nganya the mood, ile gari na dance hivyo.
Ile gari ni dancing hivi. You know that?
Mimi ni basi ya nguvu hapo.
Let me ask you a very genuine question.
Wacha nikuulize swali
And you must be very faithful in your answers.
Na uwe mwaminifu kwa jibu lako.
Nyanya yako ndo alikuwa hapa.
Kuoni wa bero.
Akina nani walikuwa wana launch? Gen Zs. Na mnasema Gen Z wako kwa barabara wanapinga Ruto, si ndio? Watu wa Mungu, fungukeni macho na mawazo. Wacha kutumia akili ya brown. Tumia akili ya white.
Onyereo uongo bila.
Wacha kuua watoto wako kwa barabara in the name of nani must go. Na mwenye anakuita cousin, at the end of the day hakuna cousin yake kwa hiyo maandamano, mama yake hayuko.
Hakuna. Hakuna.
Wewe unaenda hapo hivyo unapigwa ya risasi ya mguu. Si ati kuzo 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 na wewe ndio wanakufa.
Kuzo.
Biashara zenu ndo zinachomwa. We watoto wao wako State House, primary, secondary, shule za majuu.
Ngine ng'ambo.
Na ile barabara ya kuingia State House imewekwa security. Watu wa maandamano wasifanyeje?
Wasiingie.
Wasiingie. Mtoto wa serikali na mtoto wa opposition wako kwa shule moja na wamewekewa security.
Yeah.
Ni nini mnafanya hapa? Waisraeli walitaka mfalme mwenye wao wenyewe wameamua, na Mungu akawapatia.
Akawapa. Naam.
Ngojeni season iishe.
Amen.
What you should pray for is the grace.
Yes. Muombe tu amani. Neema.
But what I see you people doing, musayatsa lishene lindi litse mumutsuru kwa uhani.
Kila
So sema yenye nimesema.
Tumbili mwingine aje katika msitu ambao ni tofauti.
Kitu mnafanya, mnaomba tu tumbili mwingine akuje kwa msitu tofauti.
Tofauti.
But the yesterday will still repeat itself.
Itajirudia tu yenyewe.
Gen Z mko hapa, inua mikono.
Gen Z.
Nisikupata kwa barabara.
Sikupata kwa barabara wewe.
Nisikupata kwa barabara.
Pigwa risasi ya mguu.
Ndio watu wakole kwanza ndio uende kwa barabara, wacha wapeleke watoto wao from there waseme apostle tupatie wako. Ukiona apostle ameleta wake, basi kuja ufate wa apostle.
Kuja. Apostle.
That will be a true what? Sijui kwa nini nimeingia huko, but that is what we are saying.
Hiyo ndio tunasema.
David, God confesses and says, a man after my heart.
Mtu ambaye anapendeza moyo wangu.
He was available for the mercy.
Alikuwa anakutana kila wakati na rehema.
And even after God has glorified him, he stands up and says, is there anyone still left in the house of Saul that I may show him mercy?
Baada ya Mungu kumuinua, anasimama na kusema, je, kuna mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli ili nikamuonyeshe rehema?
He believes God to the extent that he wants to build a temple for God.
Anaamini Mungu kwa hali umbali kwamba anataka kujengea Mungu kanisa.
And God said, you do not qualify because you have poured blood.
Na Mungu anasema, haustahili kwa sababu umemwaga damu.
However, this grace, since this desire has developed in this house, I will not transfer it outside.
Hata hivyo, hii neema, kwa sababu una tamaa imekuja kwa nyumba hii, sitaipeleka mbali.
Your son, your son shall build the house for me.
Mtoto wako, mtoto wako atajenga hekalu kwangu. Amen.
Ruto must go. Ruto must go. Alafu after you say Ruto must go, mnarudi mnamsaidia kulaunch Nganya the mood.
Ruto aende.
Ruto must stay.
Yes, two term.
Angekuwa hapa ningembariki na 2 term. Na mimi nikibariki mtu mko sure itakuwa achieved.
Anaenda.
Hallelujah. No, brethren, things of God are so unique.
Tuko nyuma yako. Amen. Wapendwa, mambo ya Mungu ni ya kiajabu.
If you're not careful in the spirit, you won't understand.
Kama uko makini katika roho, huenda usielewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Abraham no mubei wa makana.
Ibrahimu ni mkora mjanja zaidi. Mwongo.
Olindo mukhasi wo.
Ana mke wake.
Olindo mukhasi wo.
Uko na mke wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you find yourself in a situation of danger.
Na hata hivyo unajipata katika hali hatari na unadanganya.
No katia. Obola shino mukhasi waje ta.
Unasema si mke wangu.
No bokhubolere khubwali.
Na umetuambia hapa kwenye madhabahu.
You know, in sickness and in
Katika siri itakuwa
wakhakhubolera in sickness and in whatever death, eh?
katika magonjwa na kufa na mazuri na mabaya, na unarudi
In good and whatever. No kalukha wakhanyola the sodomists around
ukipata wale wa Sodom na Mara, unaanza kuwa na wasiwasi.
indenga ikhutira. No bola Sarah shino mukhasi wanje ta.
Unasema Sara si mke wangu.
Abraham no mulianga.
Ibrahimu huyu anakula watu vitu.
Lakini God still says,
Lakini Mungu bado anasema
oh my goodness, I can still walk and work with this man because this man believes in me.
haya ajabu. Naweza bado tembea na kufanya kazi na huyu jamaa. Kwa sababu huyu jamaa ananiamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at what is happening.
Angalia kile ambacho kinatendeka.
He becomes polygamous.
Anakuwa na bibi wengi,
He marries a second wife, which would others call a house girl.
anaoa mke wa pili ambaye angeitwa mjakazi.
But God still believes, works, and walks with him because Abraham believed God.
Lakini Mungu bado anaamini, anafanya kazi na anatembea na yeye. Kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli,
If God will be working the way you think, you would have identified your own oxygen.
kama Mungu angefanya kazi vile unafikiria, ungekuwa umetafuta oxygen yako mwenyewe.
Oeranga omuya mulala nende omundu ukhulokanga.
Unapumua hewa ile ile tu na yule mtu ambaye anakuroga.
Unapumua hewa moja na mtu anakoroga bwana. Nyasaye ni wo khuchenya.
Nyasaye huyu, Mungu huyu ni wa ajabu.
If we can learn him to be God,
Kama tunaweza jifunza kuwa yeye ni Mungu, tunaweza vumilia huyu Ruto.
we can be patient with Ruto. Oh, Mungu niondolee roho ya campaign.
Mungu niondolee hii roho.
It's not campaign. I'm not campaigning anything. That is in a number ya Ruto. But I'm telling us the truth.
Sina nakwambia ukweli.
Look at somebody like Moses.
Angalia mtu kama Musa,
A stammerer.
mtu ambaye alikuwa kigugumizi, alikuwa na udhaifu huo.
That's the weakness he had. To be a stammerer simply means to be unstable.
Kukuwa kigugumizi inamaanisha hauna msingi.
Hallelujah.
Haleluya.
A man that lacks wisdom is running a church that he is cursing and putting them on warfare until after God intervenes and he says, identify men amongst yourselves.
Mtu ambaye anakosa hekima, anaendesha kanisa ambaye analaani na anaweka watu hao kwa vita, hadi vile Mungu aliingilia akasema kwamba tafuta watu katikati yetu tafadhali.
Excuse me, a man who struggles with the anchor to the extent that the anchor turns him into a murderer.
Mtu ambaye anang'ang'ana na hasira, kwamba hii hasira inamfanya yeye kuwa muuaji.
And number two, anchor pushes him to break the stone tablets.
Jambo la pili, hasira inamsukuma ile jiwe amri 10.
All the commandments that they go back because of anger.
Zile amri 10 zote zikavunjika kwa sababu ya hasira.
But God says, this is the man to walk with because he believes me.
Mungu anasema huyu ni mtu nitatembea naye kwa sababu ananiaminia.
Believe God.
Amini Mungu.
The right thing to do for the sake of Kenya is when we believe God.
Jambo la maana la kufanya ili kwa sababu ya Kenya ndipo amini Mungu.
And number two, we introduce the Prince of Peace on our streets.
Jambo la pili, tunaleta huyu mfalme wa amani upande wetu wa roho katika street, na ubiri amani, upendo pamoja na umoja katikati yetu sisi.
We preach peace, love, and unity among our communities. I tell us the truth.
Nawaambia ukweli, Biblia inatuambia
The Bible teaches the heart of a king is in the hands of the maker.
moyo wa mfalme uko katika mkono wale aliumba.
It is God who molds the heart of a king, and he puts the openings on it that it can release the water of life upon the people in his kingdom.
Ni Mungu aliyeumba moyo wa mfalme, anaweka mianya kwa yake kwamba inaweza achilia maji ya uhai kwa watu wa ufalme bora.
If we trust God, come on Christians, do not join these noises.
Kama tunaamini Mungu, wa Kristo, usiende kwa haya mambo ya ubaya.
Come back to the place of relevance.
Rejea mahali ambapo panafaa, rejea mahali pa kuabudu.
Come back to the place of worship. If we praise God here and the cancerous are healed, we can call on the name of the Lord for Kenya to be glorified.
Kama tunaabudu Mungu mahali hapa na watu wanaponywa, tunaweza ita jina la Bwana kwa Kenya kuinuliwa. Amen.
Listen to me, brethren.
Tusikilize wapendwa,
Sometimes you could be blaming Ruto,
wakati mwingine unaweza kuwa unalaumu Ruto,
when in real sense, it is an attack by the enemy from outside.
ana kwa hakika labda ni adui ambaye amemwattack kutoka kule nje.
Why?
Kwa nini?
Because Kenya, there is no country in Africa that has produced Levites of a standard like Kenya.
Kwa sababu Kenya hakuna nchi katika Afrika ambayo imetoa Walawi wa Kiwango kama Kenya. Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kenya has produced the most wonderful preachers.
Kenya imetoa wahubiri wazuri zaidi.
Not this conman.
Si wale ambao wakudanganya.
People with the sound gospel.
Wale watu wana sauti nzuri ya injili.
People who are used of God.
Watu ambao wanatumikiwa na Mungu.
People speak the knowledge from above.
Wananena neno la Mungu la ujasiri.
Kenya has hosted other nations.
Kenya Imeleta mataifa mengi hapa.
Today, Somali celebrates peace of God that has been offered by Kenya.
Leo Somalia inasherehekea amani ya Bwana ambayo imetolewa na Kenya.
Today, Haiti has peace because of the sons of this land.
Leo hii Haiti ina amani kwa sababu wanadamu wa nchi hii.
You can be sure.
Unaweza kuwa na uhakika.
Talk about the IDP camps.
Sasa kule IDP camp, wale ambao wamekuwa IDP camp hawastahili kuweka Kenya, kuweka wale wa nje wageni.
IDP camps in Kenya, they are not meant to host Kenyans. They are meant to host the guests. Listen to me.
Nisikilize sasa.
Unlike other nations, in Kenya you can gain the citizenship through naturalization.
Sio kama mataifa mengine. Hapa Kenya unaweza pata kuwa Mkenya kupitia kuzaliwa.
And when you become a citizen here, you are allowed to buy land here.
Unapokuwa Mkenya hapa, unaruhusiwa kununua shamba.
You can be buried here.
Unaweza zikwa hapa.
You can raise your generation here.
Unaweza pata generation hapa.
Kenya is a home of God.
Kenya ni nyumbani kwa Mungu, nyumbani ya amani.
Kenya is a home of peace. And when we give peace, the enemies don't like it.
Tunapopeana amani, adui hapendi.
They know we can establish Africa by the peace we have.
Wanajua tunaweza kwa amani tuliyo nayo.
That's why they fight Kenya.
Ndio sababu wanapiga Kenya.
So brethren, I beseech us, before you fight those in authority, pray for Kenya.
Wapendwa na wasihi, kabla upige wale walio mamlakani, ombea Kenya, ombea, ombea president, ombea wale vice president.
Pray for them. Pray for the president. Pray for the vice president. It can be well.
Inaweza kuwa heri, inaweza ponya,
It can heal. It can heal.
inaweza ponywa,
It can heal.
inaweza ponya.
Why did you believe him when he worshipped the Lord with you as at then?
Kwa nini ulimwamini alipoabudu Mungu wakati ule na leo humwamini?
And today you don't believe him? Something has taken over.
Kitu kingine kimechukua mahali pale.
Oh God, in your faithfulness, I beseech you by the mercies of God, tonight you have authorized us to stand in place for the sake of our brethren, to stand in the place for the sake of our brothers.
Oh Mungu, katika uaminifu wako na kusihi kwa rehema zako Bwana, usiku wa leo umeruhusu kusimama mahali kwa sababu ya pendwa, kusimama kwa pengo kwa sababu ya ndugu zetu.
Tonight, we stand in the gap for the sake of Kenya.
Usiku wa leo tunasimama kwa pengo kwa sababu ya Kenya.
We pray for healing where necessary.
Tunaomba kwa uponyaji mahali ambapo panahitajika.
We pray for endurance where necessary.
Tunaomba kwamba Bwana wavumilie mahali ambapo wanatarajiwa.
We pray for recovery where necessary.
Tunaomba kwa kurejeshwa mahali ambapo wanarejesha.
Hiyo roho ya kuhukumiana, hiyo roho ya matusi, dhihaka katika online, roho ya machungu ya moyo na hasira, Baba ondoa katika viongozi wetu, katika opposition, negative interest, Baba ondoa.
Yes. Ndio. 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 Tunakataa. Ondoa. Ondoa. Yes, Lord. Ndio Yesu. Ondoa.
We are a family.
Ndio.
We are a home.
Yes.
This is where we have the sense of belonging.
Yes, Lord.
It pleases your heart that Apostle Wycliffe can become a Kenyan citizen.
Yes, Lord. Yes. The name of Jesus, Lord.
I am happy to be a Kenyan citizen.
Yes.
You put the demarcations in place and you said, peace be still, Kenya.
Yes. Yes, Lord. The name of Jesus. Yes, peace be still.
Peace be still, Kenya.
Peace be still.
Peace be still, Kenya.
Amani na iwe. Amani na iwe. Hallelujah. The name of Jesus.
It can be well.
Itaweza kuwa heri. Hallelujah. It can be well.
Listen to me, brethren.
Mashakabola.
I've been epileptic.
Amekuwa na ugonjwa ule wa kifafa.
I've had jiggers.
Alikuwa na wadudu.
I've had skin diseases.
Amekuwa na ugonjwa wa ngozi.
I've been somebody who could not look at and admire anything.
Alikuwa mtu ambaye huwezi angalia na ukatamani.
I broke a lot of relationships because of the situation in which I was.
Nikavunja ndoa zaidi kwa sababu ya hali nilikuwa nayo.
Today, I'm admirable.
Leo hii mimi natamaniwa.
We serve a God who is in the business of transforming.
Tunatumikia Mungu ambaye ni mtu wa Mungu wa kubadilisha. Oh yes.
You cannot be in transforming grace
Huwezi kuwa hapa kwa Transforming Grace anayeamini katika kubadilishwa
who believes in transformation and you still believe that Ruto must go.
na unaamini kwamba Ruto lazima aende. Yes.
Ruto can be transformed.
Anaweza akabadilishwa. Yes.
It can be well.
Hallelujah. Anaweza kuwa heri.
Nimeona Gen Z wakilaunch Nganya. If Gen Zs are launching Nganya and Gen Zs are going for maandamano again,
Wanaenda maandamano tena.
you can be sure something is hidden behind the walls
Unaweza kuwa na uhakika kuna kitu kimefichwa nyuma ya ukuta ambacho wewe hujui.
that you do not know. The Gen Zism is not a natural thing.
Gen Z hawa sio kitu cha kawaida.
For information, it is a spirit that must be dealt with.
Kwa wewe kuelewa ni roho lazima ishughulikiwe.
And the only thing we fear is is marriage.
Kitu ambacho tunaogopa ni ndoa.
Come on.
Wewe,
I pray that God puts the fear of God on you
naomba kwamba Mungu akaweke kumwogopa ndani yako.
till you fear your younger brother.
Hii umheshimu ndugu yako mdogo.
Unless the fear comes in, life will lose sense.
Kama kuogopa kukuja kwako, maisha yatakosa maana.
Afande kuja, afande kuja.
Njoo, njoo, njoo.
Uambie kwa hiyo mambo, wewe ndio serikali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Actually, yenye apostle anasema ni ukweli. Hiyo sio ati hata tafadhali. Unajua huko kwetu hakunanga tafadhali. Hakunanga tafadhali. So vile apostle amesema, don't fight a losing battle. Because vile amesema there is already writings on the wall.
Wow.
If you have eyes, you can read. And if you are blind, or if you pretend to be blind, you will not share the pain with somebody you think that you are supporting. Huyo atasema ngojeni tutaongea. You will be compensated. You cannot exchange life with the compensation, with the money.
Jamani.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Tulikuwa na blocks nyingi sana. Na do you know it was just because of maombi ambayo iliombwa hapa. You cannot know. But do you know it prevented a lot of death? It prevented a lot of injuries. Hallelujah.
Hallelujah.
You here, celebrate him now.
Sherekea hiyo.
You can agree with me.
Unaweza kubaliana na mimi.
You have a responsibility to pray for those in the leadership.
Una jukumu kuombea wale wako katika mamlaka.
I'm sorry if I've wounded you.
Hata kama nimekukwaza tafadhali.
But please, I won't get bothered.
Huenda sitaheshimiwa.
I have nothing to lose.
Sina cha kupoteza.
I have nothing to lose.
Sina cha kupoteza.
And for information, aki nikasikia kuna hapa mtu ameuawa kwa maandamano, nitatuma praise and worship leader ndo atakuja kukuzika.
Kwa wewe kujua. Kuzika Boaz
Because I've preached to you. Kiongozi wa praise and worship ndo atakuja kukuzika.
na John Paul.
Mimi sitakuja kwa hiyo.
Na John Paul.
Because I've told you the Kenyan politics is dirty.
Aha, siasa za Kenya ni chafu.
It is dirty.
Ni chafu.
God bless you if you've listened to me.
Mungu awabariki kama mmenisikiliza.
But let us give rightfully to one another.
Wacha tutoe kwa ndugu zetu wenyewe.
If there is a job opportunity you have, I began by saying, sometimes some of the people who are sounding out one term, one term,
Kama kuna fursa ya kazi unayo. Nilianza kwa kusema wakati mwingine wale watu ambao wanazungumza muhula moja muhula moja,
the reason they are amplified, yes, but they are losing relevance.
sababu ambao wanafanya kwa sauti lakini wanakosa maana, kwa sababu
It is because they have not discovered what the Bible says.
hawajagundua kile ambacho Biblia inasema.
These matters of the kingdom, they are acquired by violence.
Haya mambo ya ufalme yanapatikana kwa nguvu,
And only those who are violent enough shall take it by force.
na wale tu wa nguvu watapata katika nguvu, na wale wa nguvu
And part of the force, it is going vertical.
inaenda juu.
Serious force is vertical.
Vita vinaenda juu, haiendi kule kwingine.
It is not horizontal. And the person you are fighting has gone to the extent of sacrificing.
Na yule mtu anampiga ameenda katika hatua kwa kutoa dhabihu.
The purpose of the church is the altar.
Kusudi la kanisa ni madhabahu.
The purpose of the altar is sacrificing. You don't sacrifice to please the pastor.
Madhabahu yale ni kutoa dhabihu. Utoe tu dhabihu kwa kufurahisha mchungaji.
You sacrifice to shape your life.
Unafanya hivyo kutengeneza maisha yako ili kwenda kule mbinguni.
You sacrifice to convince heavens. You sacrifice to touch the heart of God.
Unatoa dhabihu kushika moyo wa Mungu.
So if you are fighting with him, also understand the dimension of sacrifice.
Kama unapigana naye, ila elewa hii maana ya dhabihu.
Put in prayer.
Weka katika maombi.
Get the right man in place who can stand with you in intercessory, in the man of prayer.
Pata watu wa kuomba wazuri. Wanaweza simama na wewe kwa maombezi, kwa watu wa maombi.
The reason I stand here and miracles take over in the congregation, it is because I have a team that comes here Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, they are here.
Kwa sababu ninasimama hapa, miujiza inatendeka hapa kwa sababu niko na kikundi ambao wanakuja hapa Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
And they're saying, God, reach out with your hand upon our servant of God.
Wanasema Mungu, fikia na watu wako na mkono wako kwa mtumishi wetu wa Mungu.
They pray with me.
Tunaomba nao.
Hallelujah.
Haleluya.
My son, I beseech you by the mercies of God, do not become a collateral.
Na kusihi kwa rehema za Bwana, usije ukawa uharibifu.
Do not become a collateral.
Usije ukawa uharibifu.
Today, you can be sure, even you yourself, you don't remember the last time you mentioned the name Rex Masai.
Leo hii unaweza kuwa na hakika hata wewe mwenyewe haukumbuki mwisho ulitaja ili jina Rex Masai,
You mentioned the name Ochwang.
au Litaje hili neno Ojwang.
We will forget you so very soon.
Tutakusahau hivi punde.
You have a life to live.
Una maisha ya kuishi.
You have a responsibility.
Una majukumu.
Please face what you have to face.
Tafadhali ya kumbe leo.
Hallelujah.
Hallelujah.